Habari, unaendeleaje?
Niko salama, asante nawe.
Niko mzima, nashukuru. Niko mahali tofauti, lakini niko mzima.
Nzuri. Jet, umeshaingia?
Jed bado hajaingia. So Jed nilikuwa namtarajia aje, hajakuja. Sijui kwa nini Rosie pia naye hajakuja pia. Alikuwa amesema atakuja lakini hajakuja bado. So nilikuwa huwa walikuwa nasema, unajua Amwel, wewe hutukumbushi mapema kuwa mkutano utakuwa. So nikiwakumbusha mapema hawaji. So nashindwa sasa itakuwaje, lakini tutaendelea tu, tutafanya mi na wewe tuzungumze tu, tufanye mazoezi ya kwetu na tuendelee na maisha, ama unasemaje? Unasemaje?
I think, okay. So, subiri kidogo. Sielewi vizuri sana. Pole.
So I say that they say that I should send messages in advance, but when I send messages in advance, they don't come. Then I'm like, what do they want? Then I'm like, it's okay, we can talk, me and you. Then I'm like, what do you say? Unasemaje?
Unasemaje? Sawa. Sawa. Kwa bahati mbaya leo Juliet ana homa kali na Rosie hataweza kuhudhuria mkutano huu, lakini labda
Naye Jed alikuwa amesema kuwa pia Cape Town kuna upepo mkali, kuna vile una mtandao wake si mzuri sana kwa sababu ya upepo. Unaenda kama tuseme kasi ya kilomita 80 hivi. Kwa hivyo mtandao unapata hauko, tuseme hauko wima, it's not stable. Yes, so kitu kama hicho ndio.
Wow.
Yes, usijali, niko kwa jirani, so nyumbani kwetu kuna ujenzi, so umeanza leo kama saa 3 asubuhi hivi. Nilikuwa nafikiria utakuwa umeisha ikifikia kama saa 11 jioni, lakini haujaisha. Nikaongea na baba wangu huyu wa Tanzania, nikamwelezea hali ilivyo, akaniambia kuwa nitafute mahali pengine pa kufanyia mkutano. Nikaenda kwa jirani yangu nikamwelezea, akaniambia hamna shida, so akanikaribisha kwake. So kwa hivyo sasa niko sebuleni kwake, hapa ndio nafanyia huu mkutano, alafu najienjoy tu.
Jet yuko hapa. Okay. Jet anaingia.
Ndio. Na nilisahau kukutumia nakala ya wiki iliyopita. Mambo yamekuwa mengi sana.
Habari Jet, unaendeleaje?
Habari Eduardo.
Niko salama.
Habari Amwel.
Niko mzima nashukuru. Ndio. So karibu sana, tuna furaha sana kukuona.
Ingawaje watu wengi hawajaweza kufika, Juliet hajaweza kufika, Rosie hajaweza kufika. Nashukuru kwa nyie wawili pia kufika kwenye huu mkutano na pia kupata, tuseme kupata hii nafasi kufanya mazoezi ya mazungumzo nami.
Ndio. Ndio, bila shaka. Jet, nina swali. Unasoma habari kwa Kiswahili? Jet, tunanisikia? Jet? Nadhani hayupo. Jet?
Jed, sijui shida ya mtandao ama nini. Naona amewasha tuseme kipasa sauti chake, microphone yake, lakini sioni sauti yoyote. Natumai atarudi tu, itabidi tu tuendelee kuongea kwa sababu hamna lingine, lakini natumai yuko na pamoja nasi, sivyo?
Na Jet, wewe unasoma habari kwa Kiswahili?
Nadhani mtandao wako ndio ushinda, unapoteza ile microphone, inaingia ikitoka, inaingia ikitoka. Jed, umerudi? Are you back, Jed? Aha. So mtandao wake unaingia ukitoka, ukiangalia kama hicho kima. So tuendelee tu.
Ndio.
Aha. So weekend yako imekuwaje?
Kitu kingine, leo sina kitu kusema. Hapana, hapana. Hapana.
Mbona ukose kitu cha kusema we nawe? Eduardo, wewe mwenyewe nakujua we ni kama kasuku tu, unajua ukose vitu vya kusema. Mara nyingi una maneno mengi ya kusema kwa Kiswahili.
Ndio. Ndio. Oh, bila shaka.
Aha.
Okay, nina swali. Amwel, umeshatumia ChatGPT kwa ndio, umeshatumia tovuti ChatGPT?
Nishatumia ChatGPT toka mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 hivi. So nimeitumia hata ikuwa kwenye beta, you know beta, ikuwa kwenye kipindi cha beta nimeitumia kama ile public beta niliitumia, ndio baadaye ikakuja watu karibu watu wakakuja kuachiwa kuitumia. So nimeitumia kwa muda, nimeijaribu Kiswahili sana, na pia nimejaribu kwenye kazi kama za Kiingereza kidogo, nikajaribu pia kazi za programming hapa na pale, na nikaona ni tuseme kifaa ambacho ni kizuri, tuseme ndio.
Sawa. Unasema kweli. Nimegundua ChatGPT anaandika vizuri sana. Mara Mara mwisho, samahani, mara mwisho nilianza kuzungumza naye na nilipata mara ya mwisho, asante. Mara ya mwisho nilianza kuzungumza naye na nilipata mshangao, nilipata mshangao kwa sababu tovuti hii ni mwerevu sana. Anajua majibu yote. Kwa mfano, ukiuliza kitu kingine anaweza kujibu, anaweza kujibu yote. Wow, ni mwerevu sana. Kwa mfano, anaweza kuzungumza kuhusu ngono, sarufi ya Kiswahili, anajua ngeli.
Kidogo acha niipokee simu, Eduardo.
Okay.
Samahani, nimerudi.
Okay, sorry. Ndio, nilisema anajua sarufi ya Kiswahili vizuri sana. Anajua wote, anajua majibu wote. Hivyo
Majibu yote,
majibu yote, majibu yote,
sarufi zote.
Sarufi zote. Asante. Okay, majibu yote, sarifu zote.
Sarufi.
Sarufi zote. Ndio, Amwel, kwa hiyo nilipata mshangao, I was surprised. Ni mwerevu sana. Pia anajua lugha nyingi. Kwa mfano, anajua Kihausa, anajua Kikanuri, anajua Kiacholi. Wow. Nadhani tovuti hii inatokea taarifa kila siku. Ana receives information or is ndio anapokea taarifa kila siku. Kwa hiyo kila siku anakuwa na mwerevu zaidi.
So si kila siku naweza kapokea taarifa, naweza sema anajua kutafiti, sawa? Kutafiti like research, anajua kutafiti vitu ama habari na kuzitafuta pia habari ama ujumbe ambao ako nazo, na pia anaweza akauangalia kwa umuhimu na maana ambayo yanakuhusu wewe kulingana na swali lako, Akatupilia mbali majibu mengine, anakupa ile jibu sahihi, na kama ana uhakika anakupa majibu mawili. Na pia kwa mfano ukiangalia kama ukijaribu kutafuta kitu kwenye Bing, kwenye Google, kwenye DuckDuckGo, unapata wanakupa majibu kama tuseme kurasa kama 5, 6, 10, 20, unajua like 20 pages, 10 pages, 6 pages, unajua kurasa. So unapata wakati mwingine kabla upate jibu lako inakuchukua muda sana, lakini ukienda pale kwenye ChatGPT unamuuliza lile swali, anachukua tu muda wa kama sekunde 10, anafikiria kile kitu, tayari ashakupa jibu. Umenielewa? Kwa sababu tunaweza sema ChatGPT ni mfumo mpya, it's like a new style.
Yes.
Yes. Mfumo mpya wa tuseme kufundisha machine, machine learning. So kufundisha machine, so inatumia teknolojia ya kisasa kabisa. So unapata ule mfumo unaisaidia ChatGPT kuweza kuchukua data bila kutumia nafasi nyingi na pia kujifundisha kwa kasi sana kupitia data ambayo ako nayo, kwa sababu yule ChatGPT kadri unavyomtumia unamwerevusha, unamwelimisha.
Elimisha, aha, ndio. To feed on elimisha.
Yes, elimisha. Unajua elimisha?
Ah, elimisha, no, elimisha is it's that educates.
Yes.
Oh, okay, anatoka kwa elimu, elimisha. Elimu, elimisha.
Yes, elimu, elimisha. Unamwelimisha.
So, wow. Na Amwel, nina swali, unajua lugha za Kiafrika ngapi?
Za kwangu naweza nikasema naweza nikaongea lugha kama tano.
Tano, wow.
Ehe, lakini zile lugha za Kiafrika nne ni za Kenya, halafu moja ni ya nje ya Kenya ambayo ni Kinyarwanda kutoka Rwanda. So naongea Kinyarwanda si kizuri vile, lakini naongea Kinyarwanda. Halafu hizi lugha zingine, lugha ya baba na lugha zingine ambazo kama Kikuyu, hata ni nyingi zaidi. Nadhani naweza ongea Kikuyu, naweza ongea Kiembu, naweza jaribu, naelewa Kikamba, naweza jaribu kukiongea, naweza ongea Kimeru kidogo, kama hicho ni lugha ya Kenya, Kimeru. Alafu pia naweza ongea Kigiriama ambayo ni lugha inapatikana pwani ya Kenya. So tuseme hata si tano tu, ninaweza hata kuwa baadhi yake ni sita ama saba.
Sita au saba.
Sina uhakika.
Wow.
Sina uhakika wakati mwingine.
Nimepata mshangao. Wow. Na wewe, okay, ulisema unafahamu lugha ya Kinyarwanda. Tofauti gani kati ya Kinyarwanda na Kirundi? O unasema ni lugha hicho hicho?
Ni okay, naweza nikasema kwa kweli zina tofauti, but naweza sema si hata vile tunasema kama Kifaransa na Kihispania ni mabinamu, alright? Ama tunaweza tukasema Kirundi na Kinyarwanda ni ndugu, sawa. Lakini unapata wakati mwingi 80% ya Kinyarwanda mtu kutoka Burundi anaweza akaelewa. Kwa mfano, mimi naongea Kinyarwanda na nina marafiki wangu Warundi, lakini uzuri wa Warundi wanaongea Kiswahili, Kiswahili na Kifaransa.
Lakini sasa kwa mfano niende sehemu ambayo mtu haongei Kiswahili vizuri, haongei Kifaransa, hata siongei Kifaransa, lakini niende sehemu kama hiyo, unapata mara nyingi natamka kwa Kinyarwanda, ila lazima nitamke pole pole, alafu pia lazima niongee kama mara moja ama mara mbili ndio aweze kunielewa. Lakini mara nyingi unapata 70% tutaelewana kwa maneno. So unapata Rwanda na Burundi walikuwa kama falme mbili, so two kingdoms, falme mbili ambazo zilikuwa majirani na walikuwa kama mandugu na madada, unanielewa? So walikuwa karibu na pamoja, lakini karne iliyopita unapata zile lugha zimeweza kutofautiana kidogo, vile wameweza kutenganishwa na mkoloni, okay? So unapata maneno mengine yanabadilika, Warundi wanaomba maneno mengine toka kwa Kiswahili chenyewe, unajua. So unapata mara nyingi lugha imeweza kubadilika kiwango fulani kama 20% hadi asilimia kama 25 hivi kuelekea 30 kutoka kwa lugha ile nyingine.
Sawa. Okay. Wow.
Unanielewa kweli?
Ndio, naelewa zaidi. Unapoongea kuhusu lugha naelewa zaidi. Labda najua msamiati. Ndio. Okay. Halafu ulisema unaweza kuelewa kadri 70 au 60 asilimia wa lugha ya Kirundi, sivyo?
Sio mimi. Mimi kidogo tuseme kwa sababu Kinyarwanda changu si kizuri vile. Unapata pia Kirundi chenye kitanipa shida kidogo kukielewa, karibia tuseme kukielewa sana, lakini naweza sema Kinyarwanda ambacho nakijua naweza nikiongea kwa mtu Mrundi, lakini shida inakuja kwa sababu wale Wanyarwanda wenyewe na Warundi wenyewe wanaelewana. So unapata nikitumia neno moja kwa Kinyarwanda mtu kanaweza kanirudishia na neno lingine ambalo ni la Kirundi, lakini kama wewe ni Mrundi ama Mnyarwanda, toka maishani mwako umekuwa ukiongea hizi lugha, unapata unajua yale maneno. Kwa mfano, kuna maneno ambayo baadhi ya maneno yanatumika tu kwa Kirundi, ukisema yale maneno mtu anajua huyu ni mtu Mrundi katikati ya Wanyarwanda. Lakini pia ukisema maneno fulani wanajua wewe ni Mnyarwanda katikati ya Warundi. Maneno fulani ambayo yamekuwa like, kwa mfano vile nimesema karne iliyopita unapata watu mbalimbali lugha zimeweza kutawanyika kidogo, zikabadilisha maneno kidogo, yanakuwa tofauti na lugha, yani lugha zote mbili zikakuwa tofauti kidogo, si sana lakini tofauti kidogo. So unapata mimi ambaye naongea Kinyarwanda na siongei Kinyarwanda vizuri kabisa, inakuwa ni kama kidogo changamoto kumwelewa Mrundi, mtu kutoka Burundi, lakini nikitega sikio vizuri na nikae kwa makini, nitapata asilimia nzuri. Haifiki 70%, lakini nitapata asilimia nzuri kama 50 hivi, unajua, kama nusu ya yale maneno ambayo anasema. Kama yale maneno hayako kwenye msamiati wa Kinyarwanda, yale maneno ndio yananichanga kidogo. Yeah.
Okay, najua maneno madogo kwa Kirundi, kwa mfano Imana, Mungu, Imana, Mungu. Mwaramutse, habari, mwaramutse. Najua pia urakoze, urakoze, Inamaanisha asante.
So Urakoze.
Urakoze.
So kwa mfano mwaramutse, mwaramutse, mwaramutse ni asubuhi, okay?
Asubuhi.
Habari ya asubuhi, mwaramutse. Alafu murakoze, murakoze ni asante, ndio. Alafu pia unaweza sema Imana. Imana ni Mungu kwa kawaida. Alafu ukipatana mtu anaitwa Harerimana, Akimana, Uwimana, inamaanisha ni mtu ambaye anatokana na Mungu ama amebarikiwa ni Mungu ama mtoto wa Mungu. Najua. So inakuwa tu ni jambo la kusisimua.
Lakini Hakizimana ni jina la, okay, hapa nchini yangu najua mwanaume anaitwa Pascal Hakizimana.
Ah, ndio. Pascal ni jina la Kinyarwanda, Kirundi.
Hakizimana. Yeye ni mfungaji. He's a pastor, mfungaji or
No.
Mchungaji.
Yes, mchungaji.
Mchungaji.
Mfugaji means kwa mfano mtu ambaye tuseme umeamua ufuge mifugo, okay?
Mifugo.
Mifugo like cattle herding. So you are like an herder, like cattle herder.
So,
Yes. So mfugaji. So unafuga kuku, okay? So if you are rearing like a chicken, I can call you chicken mfugaji, mfugaji wa kuku. Sawa. Kama unafuga mifugo, mfugaji wa mifugo. Sawa.
Sawa. Okay.
Yes.
Nina swali. So pia halafu Hakizimana inamaanisha kama mwana wa Mungu, Hakizimana mwana wa Mungu.
Yes, kama mwana wa Mungu hivi.
Sawa, naelewa Hakizimana. Lakini wakati mwingine sina hamu kuongea naye kwa sababu yeye ni mchungaji. Kisha it's hard to say that, ni ngumu, sijui kama kuelezea hiyo. Wakati mwingine yeye anatafuta convince people of his religion.
Ah. Anatafuta kuhubiria watu, kuhubiri, kuhubiri. Kuhubiri, it's like preach. Anatafuta kuhubiri, kuhubiria watu, sawa, kuhubiria watu na ku convince. Kujaribu, tuseme kujaribu, okay, kujaribu kuwaonyesha, to show them, kujaribu kuwaonyesha kuwa dini, religion, dini yake ni bora. His religion is good or yes.
Kuhubiria watu na kujaribu kuwaonyesha dini yake ni bora. Wow. Kuhubiria watu na kujaribu kuwaonyesha dini yake ni bora. Yeah, yeye ni mchungaji wa Kikristo. Wewe, yeye ni mchungaji wa Kikristo. He's a Christian or evangelical pastor or preacher.
Yes, alafu pia mchungaji inaweza kamaanisha shepherd. Sawa, kwa sababu ndio maana unasikia tunaambiwa sisi ni kondoo wa Mungu, right?
Mchungaji. Mchungaji.
Yes.
Mfungaji ni tofauti sana. Mfungaji ni tofauti sana. Mchungaji. Mchungaji. Aha. Ndio, Najua, nadhani yeye ni mchungaji maarufu nchini Burundi. Lakini sasa anaishi Costa Rica. Yeye ni, subiri kidogo. Yeye ni missionary.
Ah, missionary.
Yeye ni missionary, aha, missionary, aha.
Yes, Missionary.
Missionary. Missionary.
Missionary. Yes.
Ndio. No, sikiliza, miaka iliyopita, miaka 3 niliyopita, miaka 3 iliyopita, na nilienda kanisa yake kwa, no, miezi 3 iliyopita nilienda kanisa yake ili kumsaidia kwa kutafsiri. In that moment, at that time, I don't know how to say, how can you say, muda
Kwa wakati huo. Yes, kwa wakati huo. Kwa wakati huo, in that time, kwa wakati huo.
kwa Asante. Kwa wakati huo siwezi kuongea Kihispania vizuri sana. Kisha aliniomba kumsaidie na kutafsiri. Mimi nilisema ndio bila shaka. Lakini sipendi dini yake hata kabisa, kwa sababu watu kwa kawaida watu ni, how can I say, people are oh, yes, sijui, subiri kidogo. Kwa kawaida watu ni extremists or are religious fanatics. That's what I want to say.
So unaweza sema watu, angalia nikisahau Kiswahili chetu. Maneno pia yananipotea, maneno yananipotea pia wakati mwingine.
Hata kidogo.
Ushaisikia kitu kama hichi?
Usijali.
Yes, najaribu kutafuta neno rahisi. Unajua pia hiyo naweza sema ni ubaya wa kuongea lugha nyingi. Kwa mfano nadai sema kitu kwa Kiswahili kinapotea kwa Kiswahili, lakini kinakuja kwa lugha ya tatu ama ya nne. Unakumbuka kukisema.
Ndio. Sipendi dini yake hata kidogo, lakini hata kabisa, hata kabisa ni sahihi sana, sivyo? Hata kabisa, hata kabisa, hata kidogo.
Hata kabisa.
Lakini despite everything, he's a nice guy. Despite everything, yeye ni mtu mwema.
Sema ingawaje.
Ingawaje.
Ushaikutana na hili jina ingawa?
Ingawa.
Yes, Ingawaje.
Ingawa. Ingawaje.
Ingawaje. Yes, ingawaje, like despite. Ingawaje, kuna haya mambo ya dini, there's those religion things. Yeye ni mtu mwema, despite the religion stuff, yeye ni mtu mwema, ingawaje.
Mwema. Ingawaje, sawa, ingawaje. Nzuri. Ingawaje, kwa wakati huo sipendi dini yake hata kidogo. Ingawaje. Kitu kingine, what else? Kitu kingine, na kwa wakati huo nilienda pia nyumba kwake kufanya mazoezi Kiswahili. Ndio.
Tulisikiliza habari, tuliongea kuhusu mambo tofauti. Nilienda nyumba kwake mara madogo, few times, mara madogo.
No, mara kidogo.
Ah, mara kidogo. Ah, okay, I'm sorry. Mara kidogo.
Yes. But also pia unaweza sema mara kidogo, lakini pia unaweza sema mara kadha kadhaa.
Mara kadhaa. Aha, mara kadhaa.
Couple of times. Mara kadha wa, yes, mara kadhaa.
Kadhaa, Oh my God, today my Swahili is bad.
No, uko sawa. Wakati mwingine kila mtu ako na ile siku, unajua. Pia mimi, okay, kwa mfano leo kuna rafiki yangu anaishi, okay, ametoka tuseme anaishi Marekani, aliweza kusafiri kwenda Colombia, amekuwa kule kama hii ni wiki ya tatu. Leo nikamwandikia ujumbe nadhani juzi juzi. Leo nimepata jibu la kwake, alafu ameniandikia kwenye Kihispania. Akiniandikia hii yote na naelewa kila kitu, lakini shida yangu, kwa mfano Kihispania kimefanya kunipotea, sijui kwa nini. Si ati sielewi, nakielewa nakifahamu, lakini imefanya kunipotea. So ndio nikashindwa sasa mimi nimefanya nini? Yaani hadi nashindwa hii nayo, yaani ushaijipata hadi mwenyewe unashindwa una muhimu gani? So ndio huyo hapa kaniandikia ujumbe tu kwa Kihispania. Ndio nikakwambia wakati mwingine tuko na zile siku ambazo tunajipata tu tupo, unaona. So ndio ananiambia habari rafiki, Medellin iko tu, yani ni rembo, kwa sawa kabisa. Alafu ako na siku 4 za kukaa. Alafu pia ananiambia anajaribu kuboresha Kihispania chake. Alafu pia ananiambia kitu kizuri kabisa ni watu ambao walifikiria kama Afro-Colombian, so wakianza kuongea, yani wakianza tu kuongea, yani ni kitu ambacho ni kizuri kabisa, ni bora, kinamfurahisha. Alafu pia anasema ananiambia ako na siku ambayo iko na shughuli nyingi ambazo ni za kwenda kule kuangalia mambo tofauti tofauti, unajua sehemu tofauti tofauti. Lakini mimi nipo najaribu kuandika Kihispania changu, lakini Kihispania changu kinanipotea kabisa. Ni kitu rahisi kabisa. Alafu hapa hapa tu juu umeona kuna mwingine pia anaitwa Ivarin Marcalo. So na ameniandikia ujumbe, hata amenitumanishia ujumbe wa voice note. Kunitumanishia huu ujumbe, ameniongelesha Spanish, namuelewa. Ananiambia yuko kazini kwa sasa, lakini anajaribu, yuko na njaa kidogo, kwa hivyo anajaribu kula chakula kama chake cha tuseme bado haijafika saa 7, nadhani ni cha mchana, hata sijamaliza dakika kadhaa toka kabla huu mkutano uanze. Ananiambia anatafuta kula chakula cha kwake, yuko kule kule tu Colombia. Sasa mi mwenyewe sijui leo Kihispania kingi, ama nadhani ni kwa sababu nimeanza kujifundisha Kiitaliano, sina uhakika, kwa sababu toka ubongo wangu uanze kujifundisha Kiitaliano nimeanza Kihispania nakielewa, lakini ubongo wangu unaenda kabisa kwenye Kiitaliano. So ukisema kuwa una shida ya kusahau Kiswahili, nakuelewa kabisa, naelewa tu, hata naingia ndani ya viatu vya kwako, unaelewa vitu, lakini inakuwa ngumu kuvirudisha, kumpa mtu jibu, kufikiria maneno, unajua yanapotea tu.
Wow.
Ndio.
Oh my God.
Ndio.
Mungu wangu.
Ndio, ningependa kuongea bora kuliko sasa. Ninahisi nina matatizo mengi kuelezea mawazo wangu. Labda nahitaji kufanya mazoezi zaidi mwenye wangu, mawazo yangu. Asante. Sijui, labda ninahitaji kusoma na kitabu, like, nahisi najua msingi wa Kiswahili. I know the basics. Msingi wa Kiswahili. Samahani. Najua
Usijali.
ningependa kuongea kama wewe. Amwel, ningependa kuongea kama wewe kwa ufasaha. Unaongea kwa ufasaha. Bila shaka wewe ni msemaji wa asili. Bila shaka wewe ni msemaji wa asili, lakini ni ngumu sana kuongea kama vile, like that, kama vile, like that.
So unaweza sema vile vile.
Vile vile. I like that.
Umekutana na hili neno?
Like that.
Yes, like that inamaanisha vile vile ni kama kwa Kiswahili ni kama kutilia mkazo, showing in which manner.
Vile vile.
Umenielewa? Kama ukisema hilo hilo, umenielewa? Vile vile, umenielewa? So vile vile, like that, like that, you know?
Vile vile. And how do you say so so or kind of like you say, oh, you know, he can sing so so. In Spanish, it's like más o menos. In Spanish, we say él canta más o menos. How do you express that in Swahili, like so so?
So mara nyingi tunaweza tukasema kwa mfano unaweza kama mimi vile naweza tuseme okay, kuna vile tunaweza tukasema vitu vingine kwa sababu kutegemea na maeneo mahali yupo. So naweza nikasema kwa uimbaji, so yupo, you know, yupo yupo, unajua. So sijui kama hii inaweza inaeleweka kwa uimbaji, yupo yupo, you know?
Kwa uimbaji yupo yupo.
Yupo inamaanisha like they are there, there, it's like más o menos. It's not bad, it's not good, but they are just there. You know, they can sing, but it's not the best singing out there.
In the middle. In the middle.
It's not, yes, it's not the best singing out there, and also it's not the worst thing there. So even if somebody asks me, how are you doing?
Yupo nipo.
How are you doing? Naweza nikasema nipo nipo. So because it's me now, nipo nipo means más o menos, I'm there.
Nipo nipo. Nipo nipo, got you. Nipo nipo.
Yes, yes.
Oh, I didn't know that.
If it's you, it's upo.
Oh.
Yes.
Upo.
Yes, but this is Mombasa, kwa sababu najaribu kukuelezea Kiswahili cha Mombasa. So mtu kama Juliet anaweza labda sema tofauti. Kama ni wewe naweza sema upo upo. Kama ni wao tunaweza sema wapo wapo. Unanipata?
Tuko tuko.
Yes.
Tupo tupo.
Yes.
If it's us. Tupo.
Yeah. Yes, tupo tupo. Yes. Kama ni sisi sasa, tupo tupo. Sawa?
Sawa.
Yes. Nadhani ishaeleweka, sivyo?
Sawa. Tupo tupo.
Yes. Tupo tupo means like we are just there.
Nzuri.
Tupo tu. Unajua, tupo tupo. We are not good, we are not bad.
Más o menos, you know?
Wow. Tupo tupo. Oh.
Ndio, tupo tupo tu.
Nzuri. Kwa mfano, okay, okay, nina swali.
Yes. So ni
Kisha naweza kusema naongea Kiswahili nipo nipo, iko sahihi?
Ndio. Unaweza sema kwa kuongea Kiswahili, usisahau kwa kuongea Kiswahili.
Kwa kuongea Kiswahili,
So kwa kuongea, yes, kwa kuongea Kiswahili nipo nipo.
kwa kuongea nipo nipo, kwa
Yes, usisahau kuongea.
nipo nipo. Ah,
Nipo, itaeleweka vizuri. Kwa kuongea Kiswahili nipo nipo, you know?
kwa kuongea Kwa kuongea Kiswahili nipo nipo.
Nipo.
Ah, okay. Okay, wow. Hiyo ni inavutia sana. It's interesting. Hiyo inavutia sana. Hiyo inavutia sana. Wow. Wow.
Lakini nadhani kuvutia, Eduardo, unajua kuvutia it's attractive.
Okay. Attractive, kuvutia. So how do you say interesting? Kusimama?
Unaweza sema jambo la kusisimua.
Ndio, jambo la kusisimua. Ndio, kinavutia is attractive.
It's fascinating. Sisimua, fascinating, it's fascinating, unajua.
Jambo la kusisimua.
Kitu cha kusisimua, kinakusisimua. Yes, fascinating.
Jambo la, okay, that's true, yeah. Jambo la kusisimua. Okay, kwa mfano, halafu naweza kusema kuongea lugha za kigeni ni jambo la kusisimua. Sawa?
Ndio.
O kujifunza lugha za kigeni ni jambo la kusisimua.
Yes.
Sawa, naelewa sasa.
Yes.
Sorry.
Na ama pia jambo ni moja, lakini pia unaweza sema kujifundisha lugha za kigeni ni mambo ya kusisimua. Unajua pia usisahau. Jambo ni moja.
Ni jambo la kusisimua.
Yes, jambo, lakini pia inaweza kuwa mambo ya kusisimua, you know? They are fascinating things. Mambo ya kusisimua.
Ni mambo.
Jambo one, mambo mengi.
Mambo mengi. Okay, jambo la kusisimua. Fascinating.
Yes.
Naelewa.
Na mambo ya kusisimua.
Ni mambo la kusisimua. Nzuri. Well, maybe it would be interesting that the members who participate more, who are more active, that they try to contribute with a word of the day. So every single day, or maybe every two other days, they try to write a sentence in Swahili so everybody learns. And then we try to correct each other. I think that before, I don't know what happened before, there were more activity, other participants that were coming last year, but I haven't seen them at all lately.
Sijui watu wengi toka Duolingo ishe, hata kama wako kwenye kundi, unapata hawana, sijui ni kama walikufa moyo, sina habari. Wako kwenye kikundi, umenielewa?
Okay, kwa Kiswahili Sijui ilitokea na Duolingo.
Endelea.
Kwangu Duolingo imepoteza umaarufu. Sijui Duolingo imetoroka, eliminated Duolingo. How do you say it? Eliminate, deleted.
Tuseme inaweza kuwa imepoteza kama cheo, like the rank, okay? Kwa mfano Ukiingia kwenye online mara za kwanza utafute kama kujifundisha lugha, Duolingo haikuwa inakosa nambari ya kwanza ama ya pili au ya tatu.
Yeah, the online.
Kwa sasa ukiitafuta sidhani unaweza kaipata.
Ndio. The online classes, darasa mtandaoni pia, da kosi ya Guarani, stories, hadithi, sijui si.
Wamebadilisha mambo mengi sana. Mimi naweza nikasema mimi ni one of the official Duolingo educators, lakini hata mimi mwenyewe kukuwa mwalimu wa Duolingo, mara nyingi unapata inakuwa gumu sana kwa sababu kuna mambo mengi upande wa kwangu wamebadilisha na wanafunzi wengi mara nyingi hawaelewi. Kwa mfano, Duolingo najua wanajaribu kuboresha huduma ya kwao, lakini kadri wanavyojaribu kuboresha huduma nyingi, unapata wanafanya ile Duolingo ipoteze umaarufu wake na urahisi wake wa, yes, umaarufu, popularity inafanya ipoteze umaarufu wake kwenye wanafunzi.
Umaarufu wake. Umaarufu wake.
Tuseme haijakuwa ngumu, lakini wanafunzi wengi kwa sababu wamebadilishiwa tu mara moja pap, wanafunzi wengi hawakubali hayo mabadiliko kwa sababu wanaangalia tu hivi, wanaacha kufanya hata mazoezi kwenye Duolingo. Hilo ni jambo ambalo nimekuwa na shida kubwa sana kwa sababu watu wengi hawafanyi mazoezi kwenye Duolingo. Nikiwauliza kisha na maana, mtu anasema kwa sababu Duolingo imebadilisha mambo mengi hapa na pale. Alafu pia kama hauko kwenye Super Duo ambayo tunailipia, unapata pia kuna huduma zingine zimekuwa ngumu sana kuzipata. Najua mi nimelipia Duolingo yangu kama dola 150 kila mwaka. Huu mwaka sikuwa nataka kulipia, lakini nilikuwa nimesahau, nimejisahau tayari wakang'oa kwenye akaunti ya kwangu, lakini nilikatisha ile subscription, unajua. Sasa unapata watu wengi wapo tu hawafanyi mazoezi kwenye Duolingo kama kitambo. Alafu pia vile Duolingo imemaliza madarasa ya kujifundisha, unapata watu wengi wameacha pia kuitumia Duolingo kabisa. So imekuwa tu ni app kwenye simu ya kwao. It's just another app on their phone.
Naelewa. Hiyo ni mbaya sana.
So Edward, sijui kama una swali lingine, una kitu kingine cha kusema. Ningependa kumalizia mkutano hapa.
Hapana. Hapana, usijali. Na subiri kidogo. Subiri kidogo.
Sawa.
Okay. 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 Na okay. Niko tayari. Ndio. Kisha Amwel, asante sana kwa darasa letu. Nilifurahia sana leo. Tulijifunza mambo mengi. Asante sana.
Right. Pia mimi nashukuru.
Kwa kawaida darasa lako ni jambo la kusisimua kila mara. Kila mara.
Usijali. Pia nyie ndio mnanisisimua. Najua mkisisimuka pia mmenisisimua mara 200%. All right. So if you fascinate me, I'm always fascinated like 200%, you know?
Asante sana.
All right, sawa. Nashukuru sana. Kuwa na wakati mwema.
Nashukuru.
Yes.